Stats, Sport Next Level.
Mzee wa data, hapa natamani tuzungumze jambo moja.
Naam.
Kama unavyofahamu, msimu uliopita Yanga alifunga mabao 71 na akawa bingwa. Msimu huu ligi haijaisha, amecheza mechi 26. Ameshafunga mabao 68. Kasoro magoli matatu tu kufikia rekodi ya msimu uliopita.
Uliopita.
Kuna kitu kimoja ambacho kinaibuka hapa kutoka kwa wananzengo, kama unavyofahamu watazamaji wetu, rafiki na mmoja bwana michezo, ya kwamba timu zenyewe ambazo wanajifunga mdhamini wao ni mmoja ambaye ni GSM. Katika hili mzee wa data, naomba usikie kutoka kwako. Je, ina ukweli kiasi gani?
Kabla sijajibu swali langu, si unajua siku zote nakuuliza hisia au facts, yani hisia au kutokana na taarifa za kisayansi zenye ukweli usio na shaka ndani yake.
Hapa mzee wa data, hebu tuende kihisia zaidi, kifact zaidi. Yaani ukweli inamaanisha.
Umeongea vizuri, kwa sababu ungesema hisia hapo ningeinua mikono, kwa sababu hisia, kila mmoja na hisia zake katika kulifafanua jambo, kulitafsiri jambo. Kwa hiyo nitakachosema mimi kwa hisia zangu kinawezekana kisiwe sawa na wewe, alafu wote tuna haki ya kuwa na hisia hizo. Lakini umezungumza facts, hapa ndo penyewe haswa. Sasa kabla tujajibu swali hili, ufafanuzi swala hili unaolitaka, kazi ya kwanza labda sasa tuifanye yote kwa kushirikiana.
Ndio.
Ni kweli GSM kuna timu zaidi ya moja anazidhamini katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mojawapo ni Yanga. Sasa tuzijue kwanza hizo timu zinazodhaminiwa na GSM ni zipi, halafu tuzijue zisizodhaminiwa na GSM ni zipi.
Sawa. Ndio.
Halafu Yanga kwenye kucheza kwao kwenye mechi hizo zilizocheza dhidi ya GSM imefunga mabao mangapi kati ya yale 68, na zile ambazo hazidhaminiwi na GSM imefunga mabao mangapi, ili mwisho wa siku tupate sasa conclusion, majumuisho ya jumla, kuona wanachokisema hao wananzengo unasema wako sahihi ama la.
Sawa. Ndio.
Sisi tutoe jibu kwa facts. Mimi na wewe hatuna jibu, lakini tufanye yote. Wewe unaonaje?
Naweza nikakutajia timu za ambazo zina udhamini wa GSM.
Ndio litakuwa jambo la maana zaidi.
Yes, timu ya kwanza Pamba.
Pamba, Namungo, Mashujaa, Dodoma Jiji, Singida Black Stars, Coastal Union.
Kuna Namungo. Kuna Mashujaa. Kuna Dodoma. Kuna Singida Black Stars. Alafu kuna Coastal Union. Yes.
Umesahau na Yanga yenyewe.
Na Yanga yenyewe, yeah.
Ambazo jumla ngapi hapo?
Jumla 7.
7. Zisizodhaminiwa na GSM. Maana nakuuliza hivyo kusudi ili tuanze kupitia moja moja, maana zote zishacheza na Yanga msimu huu, ingawa kuna nyingine bado hazijamaliza mzunguko wa pili wa ligi kuu, ili tuone matokeo yake yakoje katika lile tunatoka kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima tujikumbushe zisizodhaminiwa na GSM, maana hizi ndio tunatarajia mwisho wa siku zilete chachu ya kutosha, halafu tuone utofauti wa mabao Yanga inapofunga, kwa sababu ni kweli Yanga kwa kasi hii mabao 68 mechi 26, wakati msimu uliopita mabao 71 baada ya mechi 30. Maana yake msimu huu ina kasi zaidi kufunga mabao 68, maana yake katika mechi zilizobaki uwezekano wa kuvunja rekodi yao ya msimu uliopita ni mkubwa mno. Na kwa taarifa tu na watazamaji wako, mabao 71 kwa Yanga ni rekodi kwao mpya ya upachikaji mabao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Yanga hakuna msimu hapo kabla ilikuwa imewahi kufunga mabao 71. Inakumbukwa tu 2014-15 Yanga ilifunga mabao 70. Huo ndo msimu alifunga mabao mengi, haijawahi kutokea tena Yanga kufunga mabao zaidi ya 70 isipokuwa msimu uliopita. Sasa msimu uliopita mabao 71, alafu msimu huu mechi 26 tayari mabao 68. Likely kuna uwezekano ikapiku msimu uliopita ambao kwao wao Yanga ni rekodi katika ligi kuu. Sasa ili kufikia huko ndo kama hivyo ulitoka kutaja. Umetaja timu ambazo zinadhaminiwa na GSM. Umepata timu takriban 6 na Yanga ya 7. Lakini sasa zisizodhaminiwa ambazo hapa ni vizuri tukazikumbuka pia, alafu tuanze kuangalia mechi.
Kweli. Naweza nikakusaidia pia hapo.
Tusaidiane.
Tusaidiane hapo.
Kuna Fountain Gate.
Kuna KMC.
Yes, kuna Fountain Gate, kuna KMC, kuna Kagera Sugar, kuna Ken Gold, zote zidhaminiwa na GSM hizo.
Kuna KMC. Kagera Sugar. Kuna Ken Gold. Yes.
Lakini pia kuna Tanzania Prisons, kuna Tabora United, kuna Azam, kuna Simba, kuna JKT Tanzania.
Kuna Prisons, kuna
Hizi zote hazidhaminiwi na GSM. Kwa hiyo hapa kipengele hiki tumeshazijua timu.
ndio
Yanga mpaka sasa imecheza mechi ngapi?
26.
26. Sasa tuangalie mechi ambazo Yanga imecheza na kundi moja hapo. Tuanze lipi?
Tuanze zisizodhaminiwa.
Zinazodhaminiwa au zisizodhaminiwa? Yes, good. Zisizodhaminiwa tunaanza kuangalia mechi kwa mfano dhidi ya Fountain Gate. Fountain Gate haidhaminiwi na GSM. Yanga imeshacheza mechi zote mbili.
Imeshinda 5-0, imeshinda 4-0. Imefunga mabao mangapi? 9. Upo?
Nipo.
Baada ya Fountain Gate tunaweza kusema Kagera Sugar. Haidhamini na GSM. Kagera Sugar tayari ishacheza mechi mbili na Yanga, imefungwa 2-0 Kaitaba, halafu Dar es Salaam ikafungwa 4-0. Goli ngapi hizo? 6. Na kutajia mabao ili ukumbuke kujumlisha. Kuna 9, kuna 6. Halafu kuna Ken Gold. Ken Gold mechi ya kwanza Mbeya Sokoine Yanga ilishinda 1-0 kama tunakumbuka vizuri. Mechi ya pili ikafungwa 6-1, bao lao wao walifunga Selebwenzi. Lile mbali lile. 7-1. Kumbuka kuna 9, kuna 6, sasa 7.
Nakumbuka.
Mabao mangapi jumla?
Tujumlishe kwa pamoja, mimi nitakuwa na kalili
9 jumlisha 6 ni 15.
15.
Sasa kuna 7. Inakuwa ngapi?
22.
Mabao 22 hayo. Kumbuka tunaangalia mchango wa timu hizi kwenye mabao 68. Haya, tumetoka Ken Gold.
Yes.
Lakini kuna KMC. KMC haidhamini na GSM. KMC mechi ya kwanza walifungwa 1-0. Mechi ya pili wamefungwa 6-1. Jumla 7-1. 7 jumlisha zile 22, 29 hizo.
29.
Ehe. Baada ya KMC kuna Tanzania Prisons. Tanzania Prisons na Yanga hawajacheza mechi mbili, wameshacheza mechi moja. Ambao wamefungwa mabao mangapi?
4.
4. 4 tunaongeza na mangapi?
29.
Yanakuwa mangapi? 33. Au ni Tanzania Prisons. Halafu kuna Tabora United. Tabora United ni timu ambayo imeifunga Yanga kwake, yani Yanga wao wakiwa ugenini, Yanga wakiwa nyumbani pale Chamazi Complex 3-1, tunakumbuka kazi nzuri ya kina Offen Chikola. Lakini mechi ya marudiano kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, Yanga ikashinda ngapi? 3-0. Kwa jumla Yanga imefunga mabao 4 dhidi ya Tabora. Na hapo tulikuwa na 30 ngapi?
93.
Jumlisha 4 na kwa ngapi?
37.
37. Yanakwenda hayo. Halafu baada ya Tabora kuna Azam. Azam mechi ya kwanza Yanga wamefungwa 1-0, mechi ya pili Yanga wameshinda 2-1. Kwa hiyo matokeo ya jumla ni 2-2. Kwa hiyo Yanga wana mabao mawili kutoka kwa Azam isiyodhaminiwa na GSM. 2 jumlisha na yale ya mwanzo mangapi?
Ambayo ni 37.
37 jumlisha 2 na kwa ngapi?
39.
39. Halafu baada ya Azam kuna Wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama. Mnyama hadhamini na GSM. Simba ameshacheza mechi moja na Yanga ambao Yanga walishinda 1-0 bao la kujifunga la Kevin Kijiri, sio? Tukijumlisha hapo inakuwa ngapi?
40.
40. Halafu kuna JKT Tanzania. JKT Tanzania walipocheza na Yanga mechi ya kwanza walifungwa 2-0, mechi ya pili 0-0. Kwa hiyo Yanga wamepata mabao mawili. Ukijumlisha 40 inakuwa mangapi?
42.
42. Umeshaona?
Nimeshaona.
Kwa hiyo maana yake hapa ukizihesabu hizi mechi vizuri ni mechi 16 hizi. Mabao 42 kwa sababu kuna ambazo zimecheza 2-2, alafu kuna ambayo imecheza mechi moja ambayo ni Tanzania Prisons. Pamoja na ni Tanzania Prisons wamecheza mechi moja. Nyingine ipi? Kwa sababu ambazo Yanga hawajacheza ni Tanzania Prisons, Namungo, Dodoma Jiji.
Namungo.
Sasa Dodoma Jiji na Namungo zipo katika zile ambazo zinadhaminiwa na GSM. Kwa hiyo hii ambayo imecheza nao mechi moja ni Tanzania Prisons. Jumla tunaona ni mabao 42. Kabla hatujaenda zinazodhaminiwa, maana hesabu rahisi tu kwamba kumbe katika mabao 68, 42 Yanga wameyafunga dhidi ya timu zisizodhaminiwa na GSM. Hapa kwanza tuliweke wazi. Mabao 42 katika 68. Ukiweka katika asilimia utachukua 42, chini weka 68 zidisha kwa 100. Kama ukizidisha vizuri utapata asilimia 61.76470588, around asilimia 62. Kwa hiyo kumbe mabao yote Yanga wanaofunga mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara asilimia 62 wanayafunga dhidi ya timu zisizodhaminiwa na GSM. Ukichukua mabao 68 ukitoa 42 ambao wamefunga dhidi ya timu zisizodhaminiwa na GSM inabaki mabao mangapi? 26. 26 yamefungwa vipi? Tujikumbushe.
Ndio.
Umezitaja timu. Pamba, Yanga wamecheza mechi mbili na Pamba. Wameshinda 4-0, wakashinda 3-0. 7.
Ndio.
Wewe endelea kujumlisha, usisahau 7.
Na sasa nakuelewa 7.
Halafu baada hapo Yanga wamecheza na Namungo mechi moja, hawajacheza mechi mbili kule uwanja wa Kassim Majaliwa, Ruangwa, Lindi. Yanga walishinda 2-0. 2 jumlisha na ngapi? 7 walizofunga katika mechi mbili dhidi ya Pamba inakuwa mangapi?
9.
9. Halafu kuna Dodoma Jiji. Dodoma Jiji Yanga wamecheza nao mechi moja, wameshinda ngapi? 4-0. 4-0 jumlisha 9 na kwa mangapi?
13.
13. Halafu kuna Mashujaa. Mashujaa lo, hapa Yanga walipata ushindi mnono kwa sababu kuna 3-2 alafu kuna 5-0, jumla 8-2. Kwa hiyo Yanga walifunga mabao 8. 8 jumlisha hayo mangapi umesema?
Hayo 13.
13 yanakuwa mangapi?
Inakuwa ni 21.
21. Sawa. Halafu kuna Singida Black Stars. Yanga mechi ya kwanza Zanzibar walishinda 1-0, mechi ya marudiano Yanga wameshinda 2-1.
Yanga kwa hiyo imefunga mabao matatu dhidi ya Singida Black Stars ambao nao wana udhamini wa GSM. Matatu tukijumlisha mangapi?
21, 24,
Yanakuwa mangapi? 24. Halafu kuna Coastal Union. Mechi ya kwanza Yanga walishinda 1-0, mechi ya pili wameshinda 1-0, jumla mabao mangapi? Mawili. Jumlisha nayo 24 inakuwa ngapi?
26.
26. Kwa hiyo kumbe walioruhusu mabao mengi ni timu zisizodhaminiwa na GSM. Zinazodhaminiwa na GSM wameruhusu mabao machache, lakini kuna hoja itakuja.
Ndio.
Kuna mechi ambazo hazijakamilika za Yanga, mechi ambazo zinahusisha timu ambazo nyingine hazidhaminiwi na GSM. Kwa hiyo unakuta zisizodhaminiwa mechi zake bado chache kulinganisha na zilizodhaminiwa, kwa sababu ukipiga mahesabu vizuri utaona zinazodhaminiwa na GSM ni mechi 10 kwa tulivyozitaja hapa. Zisizodhaminiwa ni mechi 16, jumla ndio inateza mechi 26 kwa namna tulivyokuwa tunazitaja, kwa sababu zipo zilizocheza mara mbili mbili, nyingine mara moja moja. Sasa ili upate uwiano sahihi wa ufungaji mabao itakuwa sio haki kulinganisha idadi ya mabao 42 na mabao 26 wakati zisizodhaminiwa zimecheza mechi nyingi 16 kuliko zinazodhaminiwa ambazo ni mechi 10. Sijui unanielewa vizuri hapa. Sasa unafanyaje ili kupata mlinganisho ulio wa haki? Ni lazima ubadilishe, tuweke kitu kinaitwa MPG, minutes per goals. Hizi ndo zitatoa ishara kwamba kundi hili lipi linatoa fursa ya mabao mengi kwa Yanga kuliko lingine, kwa sababu uwezi ukalinganisha kwa namba halisi 42 kwa 26 wakati hawa wa 42 hizi zisizodhaminiwa Yanga wamecheza mechi nyingi kuliko zinazodhaminiwa. Kwa hiyo twende katika MPG, kipimo chetu minutes per goals. Yanga ikicheza na timu zinazodhaminiwa na GSM inatumia dakika ngapi kwa wastani kufunga bao, na inapocheza na timu ambazo hazidhaminiwi na GSM inatumia muda gani kufunga bao? Ile ambayo muda wake utakuwa mfupi, maana yake ndio inaruhusu mabao mengi zaidi. Ile ambayo Yanga inahitaji muda mwingi zaidi kufunga, maana yake ndio yenyewe ngumu kufungika kuliko kundi lingine. Si imeeleweka vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kwa sababu utachukua muda ambao Yanga imetumia kucheza na hizo timu, halafu mabao kwa wastani. Tuanze.
Naam.
Hizi zilizoruhusu mabao 42 zimecheza mechi ngapi? 16.
16.
16 ukiweka katika dakika inakuwa dakika ngapi? Maanake mechi moja ni dakika 90. 90 mara 16 utapata dakika 1440. Ili kupata MPG, minutes per goals, tutachukua 1440 gawanye kwa mabao yaliyofungwa ambao ni 42. Ukigawanya vizuri Bwana Chris na watazamaji wako, utapata Yanga wanafunga kwa wastani bao moja kila baada dakika 34 na sekunde 12. Ukigawanya kwa usahihi, yani dakika 1440 gawanya kwa mabao 42, bao moja kwa wastani ndio hiyo, kwamba dakika 34 na sekunde 12. Hivi ndivyo timu zisizodhaminiwa na GSM zimeruhusu mabao mpaka kufikia sasa katika mechi ambazo wamecheza Yanga. Tukiangalia zinazodhaminiwa ni mechi 10. Mechi 10 si unazikumbuka vizuri, tumezitaja.
Yes.
Sasa zile mechi 10 tukiweka katika dakika, kwa sababu tu ya kufanya computation, calculation zetu, ukokotoaji wetu kwenye MPG, mechi 10, mechi moja dakika 90. Kwa hiyo mechi 10 dakika ngapi? 900. Lakini hizi zimeruhusu mabao 26. Kwa hiyo tutachukua dakika 900 gawanya kwa 26. Ukigawanya vizuri utapata MPG, minutes per goals, ni dakika 34 na sekunde 36. Allah, hapa sasa unaweza kwenda kwenye jibu sasa. Kumbe zinazodhaminiwa na GSM zinafungwa haraka zaidi, mabao mengi zaidi na Yanga kuliko zisizodhaminiwa na GSM zinafungwa mabao mengi na haraka zaidi kuliko zinazodhaminiwa na GSM. Kwa lugha nyingine, Yanga inazionea zaidi zisizodhaminiwa na GSM kuliko zinazodhaminiwa na GSM. Kwa kama ni maneno sasa yageuke kwamba Yanga kumbe ina ubaguzi, unaweza kusema kwamba zile zisizodhaminiwa na GSM inafunga goli nyingi mno. Ndio maana unakuta Fountain Gate imepigwa bao 9 haijaruhusu bao. Lakini zile zinazodhaminiwa na GSM ina kahuruma kidogo, imefunga mabao machache kwa sababu zisizodhaminiwa inafunga bao kila baada dakika 34 na sekunde 36, amini na sekunde 12 zisizodhaminiwa. Zinazodhaminiwa inafunga bao kwa wastani kila baada ya dakika 34 na sekunde 36. Inachelewa zaidi kufunga inapocheza dhidi ya timu zinazodhaminiwa na GSM kuliko zile zisizodhaminiwa na GSM. Hence we can conclude, tunaweza tukatoa majumuisho kwamba hizo ni hisia, fakti zinakataa, kwa sababu fakti zinaonyesha Yanga kumbe inaburuza zaidi hizi zisizodhaminiwa na GSM kwa ujumla wake kuliko zinazodhaminiwa. Mechi 26, mechi 16 dhidi ya zisizodhaminiwa imefunga mabao 42, mechi 10 dhidi ya zinazodhaminiwa imefunga mabao 26 kufikia sasa. Lakini point to note, Haya tunayoyasema ni Yanga ikiwa imecheza mechi 26. Hatujajua hizi mechi zilizosalia endapo itaendelea ufungaji kwa kasi dhidi ya zinazodhaminiwa na zisizodhaminiwa, kwa sababu mwisho wa siku inaweza ikawa hii MPG ikabadilika. Kumbuka tofauti yake ni ndogo sana, moja dakika 34 na sekunde 12 wanaruhusu mabao zile zisizodhaminiwa, zinazodhaminiwa ni dakika 34 na sekunde 36. Ukienda sana ukifanya uwiano labda uweke makadirio, unakuta zote zinafungwa kwa idadi sawa. Ndio maana mpaka sasa Yanga katika ligi kuu Tanzania bara hakuna timu haijafungwa na Yanga. Huo ni ukweli, ni fact, hakuna namna ya kubisha, sio hisia. Zote mnyama Simba kafungwa moja, Azam yeye uzuri wake kampiga Yanga, Yanga kampiga. Tabora United uzuri wake kampiga Yanga, Yanga naye kampiga. Wao wanao uwezo wa kutambiana na Yanga kwa sababu nao wamemnyosha vile vile. Zilizobaki labda JKT Tanzania imefungwa mechi moja na kutoa sare. Zilizobaki nyingine zote zimepigwa nyumbani na ugenini. Hapo vipi sasa?
Hapo sawa.
Bila shaka kwa facts haya ndo majibu. Kwa hisia, kama nilivyosema awali, kwenye hisia hatuwezi kulazimishana juu ya hisia. Utakavyoamini ndivyo kwamba Yanga wanabebwa na timu za ambazo zinadhaminiwa wote na GSM. Kwa hisia sawa, kwenye facts sio kweli, pana ugumu kuliko zile zisizodhaminiwa. Hapa nimejaribu kuzungumza facts. Hapo vipi?
Hapo sawa. Na siku zote wanasemaga mjumbe hauawi. Mimi nimefikisha sasa ili tupate kujua nini kinachoendelea.
Na siku zote wanasema facts ndo kila kitu badala ya hisia. Kwa mimi ni facts based opinion, maoni yangu yanatokana na facts. Kwa hisia mimi sio mzuri sana kwenye hisia, kwa sababu naamini ukitoa hisia kila mmoja ana hisia zake na huwezi kulazimisha mfanane. Ila facts hii facts ni universal truth, ni ukweli wa dunia. Mtu hata atoke Ukraine hapa leo hii, atoke Saudi Arabia, atoke Burundi, atoke Eswatini, itakuja tu kwamba kwenye mechi 26 Yanga dhidi ya zisizodhaminiwa na GSM imefunga mabao 42, dhidi ya zinazodhaminiwa na GSM kama wao imefunga mabao 26. Ukiweka katika ule uwiano, majibu ni yale ambayo tumeshatoa, haina haja ya kurudia.
Mzee data, mimi ni kushukuru sana.
Shukrani jazila.
Mbwaduke Stats, Sport Next Level.